Mpenzi mtazamaji wa GEL TV, bado tupo katika eneo la makumbusho na bado msimu huu niko na wanafunzi wa Alpha High School na tunayo mengi ya kuweza kuzungumza bado na wanafunzi hawa watanashati kabisa. Habari yako bwana?
Nzuri, nzuri.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa BRIAN HIZZA.
Brian, kwanza shuleni pale wewe una nafasi gani?
Na mimi ni mwanafunzi tu wa kawaida kama wanafunzi wengine, japo nimefanikiwa tu kuwa kiongozi wa darasa la HKL Form 6. Tokea tuko Form 5 nimeaminika kuwa monitor wao wa kawaida darasani.
Safi.
Na
Leo unajisikiaje kushiriki katika program ya Find Yourself ya Global Education Link?
program hii ya Find Yourself kwa kweli mimi imenisaidia. Nimefurahia kwa sababu imetupa wengi mwanga zaidi. Binafsi pia kulikuwa na vitu vichache vili vitatu nilikuwa sivijui kuhusu Global, leo nimevijua. Kulikuwa na vitu vili vitatu kuhusu careers nilikuwa sivijui, ndio leo nimevijua. Alafu hivyo imetupa exposure kubwa, maana naona leo tumefika National Museum, binafsi sikuwahi kufika, nimefurahia hivyo. And Global is very very hospitable, yani ina watu ambao wana hospitality nzuri. Kwa hiyo yeah, iko fine.
Kabla ya kuja kwenye Find Yourself, nini hasa ulikuwa unatamani kuwa hapo kabla?
Kabla ya hapo nilikuwa nataka niwe a lawyer. Of course I loved this corporate law, but baada ya kuingia leo kwenye Find Yourself nime find myself vizuri zaidi. So bado nipo kwenye sheria pale pale, lakini nimehama instead of corporate law, sasa hivi nina passion na international law baada ya kuambiwa its merits na nini na kuona kwamba it is in demand kidogo. Yeah.
Na leo tuko hapa pia kwenye eneo hili la makumbusho.
Yes.
Bila shaka kuna jambo ambalo umelipata huku.
Yeah, binafsi nimepata mengi. Mpaka sasa nimeona magari ambayo Mwalimu Nyerere bwana alikuwa anatembelea, magari mazuri sana. Rolls Royce pale, Mercedes Benz, yani tokea enzi hizo kumbe zilikuwepo. Ndio najua leo. Alafu hivyo, alafu tumeona kitanda cha Sultan, masultan wengi, yule wa Kilwa, yule wa Zanzibar, design yao ilikuwaje. Tumeona Simba pale aliyozawadiwa Mwalimu Nyerere. Tumeona Kilwa Kisiwani pale, tumeonyeshwa ramani, historia yake kwa ufupi. Yeah, iko vizuri yani.
Lakini unadhani Find Yourself inafaa kufundishwa zaidi?
Yeah, Find Yourself mimi naona inabidi ifundishwe zaidi. Yani maana kwa kuona ilivyonisaidia mimi, nina imani itasaidia wengi zaidi endapo itaenda far zaidi. Tena ikiwezekana, if it's possible perhaps maybe ile wangezunguka kwa shule nyingi zaidi kwa mwaka. Yani maana kwa hii experience niliyoipata leo, ninaamini wanafunzi wengi hasa interior wataweza kufunguka zaidi na kujua ni nini hasa wanaweza kustrive, wanatakiwa kustrive kupata baada ya hapo. Yeah.
Umejiandaje kwa mtihani 2021?
Mimi kama kawaida yangu, I am always ready for a battle. Naamini mwanajeshi siku zote anatakiwa kuwa tayari kupambana kwa ajili ya vita muda wowote, hata akiamshwa muda usingizini, na mimi ndivyo ninavyojiamini. Yaani anytime tu unavyojisikia, nipe mtihani mimi nakubutulia.
Unafanya vizuri kwenye masomo gani?
Binafsi ninajiamini sana kwenye masomo yangu ya HKL, najiamini sana kupitiliza kwenye language, alafu najiamini pia kwenye history.
Mwaka huu tulikuwa na tuzo za ubora wa taaluma katika elimu. Unadhani kwamba mwakani katika tuzo hizo ambazo Global Education Link ni waratibu, tukutegemee kwenye red carpet?
Sio mbaya mkinitegemea, lakini of course kwenye competition Tanzania hii ni kubwa, lakini ninaamini yani endapo sitakuwa wa kwanza, hata top 10 Mungu akinijalia nitafika.
Inshallah.
Inshallah.
Basi mimi nikushukuru sana, nikutakie wakati mwema, lakini vile vile pia nikutakie masomo mema na maandalizi mema ya mtihani.
Asante sana.
Tutakutegemea.
Mnitegemee tu.
Asante sana. Ni mwanafunzi huyu wa Alpha akiwa anajinadi, lakini vile vile pia akiwa anazungumzia kuhusiana na tour ambayo ameifanya siku ya leo, ikiwa ni pamoja na programu nzima ya Find Yourself. Hii ni GEL TV, Daniel Mgoma.